Msimu wa mvua unapowadia, wengi huona baraka ya maji kwa ajili ya kilimo, lakini nyuma ya mvua hizi kuna simulizi nzito ya uharibifu. Kufahamu zaidi, leo The Torch ya Tujijenge TV inaangazia kwa undani suala hilo. Jina langu ni Fred Kuboja. Kwa mujibu wa ripoti za hivi karibuni za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, baadhi ya maeneo nchini yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, hali inayoongeza hatari ya mafuriko na kuathiri moja kwa moja sekta ya kilimo. Wizara ya Kilimo Tanzania nayo imekuwa ikionya kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanaendelea kubadilisha mwenendo wa uzalishaji wa mazao nchini. Hali hii inaathiri kilimo. Athari za mafuriko katika kilimo ni pana na za moja kwa moja. Kwanza, mafuriko husababisha kuoza kwa mazao shambani kutokana na maji kuzidi kiwango, hali inayozuia mizizi kupata hewa na virutubisho muhimu. Kwa mujibu wa TMA, vipindi vya unyevunyevu uliopitiliza inaweza kuathiri ukuaji wa mazao na hata kusababisha hasara kubwa kwa wakulima. Pili, mafuriko huondoa rutuba ya udongo kwa kuusomba pamoja na virutubisho, jambo linalopunguza uzalishaji kwa misimu inayofuata. Aidha, maji yanapotwama kwa muda mrefu zaidi huongeza hatari ya magonjwa ya mimea na hata wadudu haribifu wanaostawi kwenye mazingira yenye unyevunyevu. Mbali na uharibifu wa mazao, mafuriko yanaathiri pia miundombinu ya kilimo. Barabara za vijijini huharibika, hivyo kuzuia usafirishaji wa mazao kwenda sokoni na kusababisha hasara ya kipato kwa wakulima. Ripoti za TMA zinaonyesha kuwa mvua kubwa zilizojitokeza katika miezi ya hivi karibuni zimesababisha mafuriko na kutuama kwa maji katika baadhi ya maeneo nchini. Hali hii pia huathiri mifumo ya umwagiliaji na hifadhi ya mazao na wakati mwingine kupelekea upotevu wa chakula baada ya mavuno. Kwa ujumla, mafuriko si tu tatizo la mazingira, bali pia ni changamoto ya kiuchumi na kijamii inayogusa usalama wa chakula. Ili kuepukana na madhara haya, wataalamu wanashauri hatua kadhaa muhimu. Kwanza, wakulima wanapaswa kufuata kwa karibu utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA ili kupanga kalenda sahihi ya kilimo. Pili, matumizi ya mbegu zinazostahimili maji mengi na teknolojia za kilimo himilivu zinapaswa kupewa kipaumbele. Tatu, uwekezaji katika mifumo bora ya mifereji ya maji na uhifadhi wa udongo ni muhimu ili kupunguza athari za mafuriko. Mwisho, elimu kwa wakulima kupitia maafisa ugani inapaswa kuimarishwa ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa ufanisi. Bila hatua hizi, mafuriko yataendelea kuwa adui wa kilimo,